وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمالنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا. واستعملنا اللهم به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanzo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shekhe letu aliyokuwa yuko hapa na hakuweza kuendelesha darsa kwa ajili ya afya yake, mwanzo ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya tama ajilan ghaira ajilin birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tupate baraka zake na neema zake, na kuwa ameniamrisha kwa zile nafahati zake na baraka zake, insha Allah Mwenyezi Mungu ataniwezesha niweze kuendelea yale nitakayowafikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ya ahbabu fillah, mawiki yaliyopita nilipata taufiki ya kuendelea na darasa kushikilia, si mwenyewe mimi. Dereva huwa anafurahi sana akimwona yule taniboi wake ambaye amemfundisha mara nyingine pia ameweza kuipeleka. Na wao makusudi mashehe zetu wanatupa hizi fursa kujifundisha, wakiona kwamba tumekosa kuturegesha tuwe sawa. Alhamdulillah, jazakumullahu alf khair. Ayuha alahbabu fillah, darasa iliyokuwa ikiendelea ni Qur'anul Karim. Qur'ani ndiyo nuru, Qur'ani ndiyo mwongozo, na ukishikana na Qur'ani itakuwa ima hujjatun laka, ukiwa umeshikana nao ukaitumia vizuri kuridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ukiwa hukuifuata Mola Subhanahu wa Ta'ala amepromise hapa duniani kwamba atahakikisha maisha yako yatakuwa maisha ya taabu. Akasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Si tu hapa, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ni ada ya mwanadamu kuuliza maswala, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ni kipi mbona ya Allah umenifufua nisioni na nilikuwa naona na macho yangu. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Wewe mafundisho yetu, mtume wetu, sunna zote umeletewa, ukazitupilia mbali, ukawa uzifuate kabisa. Wa kadhalika alyawma tunsa, tasauliwa na wewe siku kama hiyo. Naam, ayuha alahbabu fillah, kuendelea, Qur'ani ni mafundisho, ni maamrisho, ni makatazo, ni visa za wale waliotangulia mitumi na wengine na masahaba na watu waliofanya kazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba watakayemfuata, watakaye kufaulu lazima wapitie njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kufaulu hapa duniani wala akhira mpaka upitie kwa njia ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Miwili, la ilaha illa Allah, kwamba wakanusha hakuna kabisa anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammadur Rasulullah, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufuatia na kupitia njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio utafaulu. Huwezi kufanya amali yoyote mpaka upitie namna akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusali kwako, sala yako itakabaliwi mpaka sallu kama raaitumuni usalli. Huwezi kusali magharibi Mwenyezi Mungu apenda kuabudiwa, basi magharibi acha nifanye nne, hazitotakabaliwa. Ramadhani mfano nchi za mashariki ni siku ni ndefu sana kufunga, takriban ni masaa 20. Ramadhani iliyotangulia mwaka jana tulifunga takriban masaa 20. Wewe magharibi ni saa 4 za usiku na salatul fajr ni saa 7 za usiku yaanza tayari, saa 8 9 hivi tayari mwangaza asubuhi uko tayari. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa jambo la muhirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, masahaba walikuwa tayari, kina Sayyidina Bilal, nipigwe, niuawe, nifanywe yote, bora nipate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huwezi kusema kwamba masaa haya ni marefu. Kuna siku nazo kama saa hii, siku za baridi. Siku za baridi alfajiri twasali saa 1:30, magharibi ni saa 9:30, fiki saa 10 tayari magharibi, saa 11:30 usasali isha. Huwezi kusema Ramadhani siku zile ni ndefu sana, wacha mimi nizifunge zangu. Huwezi, ikiwa huna dharura kwamba si mgonjwa wala si mwenye safari wala ni mwanamke na nini, huwezi. Ndio hivyo ayuha alahbabu fillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walijaribu sana kufuata nyayo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kabisa. Sayyidina Abdullah ibn Umar rahmatullahi alayhi radhiyallahu anhu waambiwa mpaka mahali fulani Mtume akisimama sallallahu alaihi wasallam, akisimamisha farasi wake pale kusali ama kufanya jambo, na yeye kwenye safari yake kutoka Maka kwenda Madina, ahakikisha asimame hapo, amsimamishe farasi yake, aseme Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivi. Na sisi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni nyingi na ni sababu ya kwenda peponi, kuna nyingi sana ambazo huwa hata tujali tena, si tu kutojali, mara nyingine tena wasema ni sunna tu, siziwache, ni sunna tu, sala za sunna. Basi wewe sala zako zile sunna zinaweza kuwa ni sababu zikupeleke peponi kuliko mara nyingine zile faradhi. Faradhi hazikukamilika, Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema muziangalie zile sunna, muzijazie, ndio zile faradhi ziweze kukupeleka. Ukawa umefunga, umefanya haji, ukafanya yote, sasa zile sala zako za faradhi hazikukamilika, zile haji, zile saumu na zingine zingine hazikubaliwi mpaka sala mwanzo ipite. Itapita vipi? Sasa kwa zile sunna lazima tuhakikishe sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala alisema lengo kubwa la kumuumba mwanadamu ni kwamba kumwabudu Mola subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa lakini ukiangalia ibada yenyewe kwenye masaa 24 ni masaa mangapi twasali? Dakika 10 sala, kila sala dakika 10, na imamu tena akichelewesha ungojewa kule kabisa. Umesoma sura ndefu leo tena kunani tena Alisema Kish rahmatullahi alayhi, alisema mpaka mudhammatani utaambiwa mara nyingi mwanadamu upate salamu, utaambiwa useme mudhammatani ni mbili, ukasema tu mudhamma moja tu ingetosha. Sasa ayuha alahbabu fillah, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi na ni muhimu. Hutofaulu isipokuwa upitie njia na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipata radhi za Mola subhanahu wa ta'ala walipokuwa wako tayari kwa mali yao, amali zao Nafsi zao kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam atakaposema, iwe ni mchana kabisa au usiku, wako tayari kumfuata, wakimpenda sampuli hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna waliobahatika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema radhiyallahu anhum, hao masahaba wamepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengi tulizungumzia kusema si tu hawa 10 waliotajwa kwamba waenda peponi, kuna wengi wengine. Sayyidina Bilal, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimesikia nyayo zako peponi, kuna amali gani ambayo unaifanya? Akasema ni kwamba mimi nahakikisha saa zote nabakia kwenye udhu na kila nikitawadhi nasali rakaa zangu mbili. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja hawa 10 kwa kazi na bahati pia. Kuna wengine waliofanya pia kazi, alhamdulillah, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wengi, lakini hawa 10 wamechaguliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiangalia wamefanya kweli kazi. Tumemzungumzia Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu wa arda, alipojitolea mali yake, familia yake, roho yake, mpaka kuumwa, kwamba yeye walipoingia kuumwa na nyoka, kwamba hataki Mtume amke sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ni kiasi gani? Tulimzungumzia Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, ambaye Uislamu ulipata kuenea na Waislamu walipata nguvu mara ya kwanza baada ya kwamba wajificha kwenye Darul Arqam, wakawa wameweza kuja kwenye Al-Kaaba kusali mara ya kwanza. Tumemzungumzia Sayyidina Uthman na yote aliyofanya mpaka akaridhikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni radhi na yeye na akawa ni Dhinnurain. Ni mtu peke yake aliyobahatika duniani kutoka dunia iumbwe mpaka ishe, ambaye aliweza kuwaoa mabinti wawili wa Mtume. Alimoa Sayyidatina Ruqayya, alafu akamoa Sayyidatina Ummi Kalthum radhiyallahu anhuma. Peke yake alipopendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akhlaqi yake na kujitolea kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwozesha binti yake ya kwanza. Baada ya kukaa muda kadhaa, alipokuwa amekufa binti yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha akatulia, akamwambia, je, hutaki kuoa tena? Na ni sawa mtu kwamba ukiwa na binti yako ukamwona mtu ambaye ni mwenye dini, mwenye akhlaqi nzuri, wewe kama baba ni kwenda kumuuliza. Tulimzungumzia Sayyidina Umar, tukasema binti yake Sayyidina Hafsa alikwenda kwa Sayyidina Uthman, akamwambia, je, hutaki kumoa binti yangu? Akamwambia, nafasi yangu hainiruhusu. Akaenda kwa Sayyidina Abu Bakr, akamwambia, vipi nafasi yako, humtaki binti yangu Hafsa umuoe? Akawa hakumjibu kabisa. Yule Sayyidina Uthman akamjibu, Sayyidina Abu Bakr hakumjibu kabisa. Baadhi ya wakati akabahatika Sayyidatina Hafsa akaolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakr akahakikisha kuja kumwambia Sayyidina Umar, naona kwamba uliponiuliza kwamba uniozeshe binti yako sikujibu, waweza kuwa kuna kitu kimekuingia moyoni kwako. Akasema ni kweli. Akasema basi, lakini mimi nilijua kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anataka, lakini leo wewe umchukue binti yako ama watu wasikie kwamba umemuona mtu ni mtu wa kheri, ni mcha Mungu. Idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Ukaenda ukamwambia, ndugu yangu na binti yangu ama na sistangu nikuozeshe. Watu wakisikia, umemsikia amekwenda ati akaniambia hivi na hivi, wengine wazungumze nini tena, kwani ana ila gani ama ana mambo gani mabaya na mimi? Hii Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofanya ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti yake kuambia Sayyidina Uthman, anaambia je, hutaki tena kuoa? Akaambia nataka. Akamwozesha tena binti yake. Alipokuwa tulisema misiba mikubwa, msiba wowote utakaopatikana nao wewe, basi uangalia na Mtume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alizaliwa ni yatima na akawa amelelewa na babu yake, babu yake akafa, akalelewa na ami yake aliyomsaidia na kila kitu, pia akafa, bibi yake aliyomzalia watoto ambao wanampenda kabisa, aliyomsaidia na mali yake, pia akafa, watoto wake akawazika mwenyewe sita, isipokuwa Sayyidatuna Fatima peke yake. Sasa sunna kama hii ndio leo tuko tayari kuogopa watu kukuzungumza wewe, ukawa na mtoto wako wa kiume uko tayari umtafutie nyumba mzuri ambaye mwanamke ni mzuri mwenye dini na akhlaq, uende ukaulize kwamba wataka umwozeshe kijana wako. Lakini mbona mwanamke wako hatufanyi hivyo? Tuko tayari maskini aingie kwenye Facebook, amtafute huyu, amtafute yule, afanye haya, afanye na yale na kila kitu, anaambia wewe mchague wewe. Na mwenye kuprotektiwa zaidi ni mwanamke kushinda wa kiume. Si aibu ukifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakucheke mchana na usiku kwamba ukifuata kwamba ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, ni Sayyidina Umar alifanya, na sisi pia tukifanya si aibu, ni sawa. Naam, ayuha alahbabu fillah, tulimzungumzia Sayyidina Ali na elimu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kama kuna mji wa elimu basi mlango wa kuingilia ni Sayyidina Ali, na vile alijitolea na alipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia tena mara nyingine akamwambia uko tayari kuoa? Akamwozesha binti yake Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha wa arda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amefanya. Ukimuona mtu sawa mwenye dini na akhlaq mcha Mungu, endelea kufanya. Ndio tukamwangalia, tukaangalia sera ya Sayyidina Talha. Sayyidina Talha akawa ni kwenye wale 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja kwenye kazi kubwa aliyoifanya siku ya Uhud, ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha masahaba wakae juu ya jabali kuwalinda hawa kwenye vita, waliambiwa msishuke kwa njia yoyote. Walipoona Waislamu wameshinda, maghanima wanayabeba na kila kitu, wengine wakaamua kushuka, Waislamu wakakosa nasri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwa mpaka wengine maadui walichimba shimo, akaanguka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akavunjika meno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapigwa na upanga upande mbili, madamu yamtiririka, na huku zilikuwa mishale yaja kwa kila upande. Sayyidina Talha anajiweka, ikija upande huu anauweka mwili wake, ikija upande mwingine anauweka mwili wake. Walikuwa mapenzi waliokuwa nao ni daraja ya mwisho kabisa. Ndio mama mwingine alikuja baadhi ya vita za Uhud kumalizika, akaja yauliza habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa yeye akaambiwa, wewe mtoto wako, mume wako, babako na nani waliuawa wote. Akasema mimi nataka kujua hali ya Mtume ni vipi sallallahu alaihi wasallam. Ni mapenzi kiasi gani? Mtoto wako ameuawa, utaki hata mwanzo ujue, mume wako, babako na wengine. Akwambia msiba wowote ni mdogo, si kama kufiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kujua kwamba hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko sawa, ndio ameridhika kwenda kutafuta mengine. Mapenzi sampuli hiyo walikuwa wanayo. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf tulimzungumzia na mali yake vile amejitolea, ni tajiri, alikuwa wa daraja ya mwisho, mali yake ya kiajabu, ni kama milionea wa siku hizi, lakini aliyatoa kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahakikishe famili zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zote awe azilinda, na ni yeye awasimamia moja baada ya moja, na alisema kufa kwangu ni Kuna viwanja fulani zangu ziwe ni za bibi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mapenzi waliokuwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas tulomzungumzia wiki iliyopita, vile alikuwa akipendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, uchamungu wake, subra yake, tulisema alikuwa ni mustajabu da'wa, akiinua mikono kumwomba Mola subhanahu wa ta'ala, akijibiwa da'wa. Na ni yeye aliomba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niombe na mimi Mungu nijibiwe dua yangu. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakikisha chakula chako, riziki zako ziwe ni za halali, utajibiwa dua yako. Lakini ikawa ni haramu, hata ukafanya vipi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile hadithi akasema, mtu nywele zake ziko rafa, mavumbi na manini, hayuko kwenye safari na yuainua mikono. Hizi ni sababu zote za kujibiwa dua. Kwenye safari mtu anajibiwa dua, mtu akawa mwenye tawadhu, si kujionyesha onyesha sana, anajibiwa dua. Kuinua mikono kumwomba Mola ni sababu ya kujibiwa dua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, famat'amuhu haramun, chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, fa anna wa malbasuhu haramun fa anna yustajabu lahu, atajibiwa vipi? Ndio tukiona dua zetu hazipandi, mara nyingine rejea nyuma uangalie, manake promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba atakujibu dua. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani ud'uni astajib lakum. Promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujibu zile dua, ama akupe pale pale, ama akucheleweshea akuwekea akhira, ama kama kuna shida atakokupata ile dua yako iwe ni sababu na kinga kwako. Naam, ayuha alahbabu fillah, akawa ni mustajabu da'wa. Ni mifano mizuri kwetu sisi, isiwe tu ni story twazisikia kupumbaa. La, kuna manufaa gani, mazingatio gani ya mabwana wakubwa kama hawa? Angalia, mtu ni mustajabu da'wa, aombe dua yoyote, watu wakija, na alikuwa ni mtu mzima. Alipokuwa mtu mzima, akawa watu wamejua kwamba huyu dua zake zajibiwa, wakija kwa wingi kwake. Naonyesha ukiwa umemuona mcha Mungu, mwambie kuombea dua. Ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akuombee dua. Sasa Sayyidina Saad ibn Abi Waqqas, angalia mfano tuliozungumzia wiki iliyopita, subra yake, mustajabu dawa, lakini kuna mtu akamwambia, mimi nimeona sasa macho yako umepoteza, macho yako huoni. Alipokuwa mtu mzima akawa haombi tena, akamwambia, kwa nini usimwombe Mola akurejeshea yale macho yako? Akamwambia, niko tayari na qadari ya Mwenyezi Mungu, niridhike na qadari ya Mwenyezi Mungu kuliko kupata macho yangu, nitasubiri nipate pepo. Allahu akbar! Ni mifano kwenye kutoa, ni mifano kwenye sala zao, ni mifano kwenye kila jambo zuri. Ukilitaka uangalie ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwalea vizuri. Naam, leo ayuha alahbabu fillah, tutamwangalia Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu ardah, ambao alisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna. Aliposema wale 10 kwamba hawa ni wa peponi, mmoja wao akawa ni sahaba mtukufu kama huyu. Tutaiangalia tarehe yake, tuisome kidogo, tuiangalie sababu gani kwamba alibahatika kupata pepo na kubashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Ubaida ibn al-Jarrah, jina lake kwa jina ni Amir bin Abdullah ibn al-Jarrah ibn Hilal ibn Wuhaib, yaendelea ibn al-Harith ibn Fahr ibn Malik. Jina lake la kutana na jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Fahr ibn Malik. Ni Mquraishi, alizaliwa Maka miaka 40 kabla ya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia hawa 10 waliotajwa kwamba ni wa peponi, Kila kitu aliyazungumzia kwanza lilfuqarai almuhajirin, mafukara waliwacha kila kitu, waliwacha mali yao, wengine waliwacha famili zao, wengine biashara zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwenye aya hizi tatu kwenye sura Al-Hashr, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyazungumzia almuhajirin, akazungumzia al-ansar, alafu akasema walladhina ja'u min ba'dihim, kama kila sisi tuiangalie. Alisema Allah subhanahu wa ta'ala lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, waliotolewa kwa nguvu, kupigwa, kusumbuliwa. Sayyidina Abu Ubaida ibn Jarrah alipokuwa amesilimu ni wale wa kwanza kuanza kuadhibiwa na kusumbuliwa kama wenzake wengine, akawa kwenye kusilimu ni wale minasabiqina alawwalin, kama wale wa kwanza kabisa waliosikia Uislamu tu, walisikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwalingania watu, yuwaita watu kwenye dini, akawa ni mwenye kusilimu. Alikuwa watu wa tarehe wanasema ni wanane, mtu wa nane kwenye kuingia kwenye Uislamu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala alisema lilfuqara'i muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Hakuna starehe na raha mtu anapenda ama yasikia raha pale anapokuwa yuko nyumbani kwake. Usafiri, uwe tajiri kiasi gani, uende hoteli 5 star, lakini siku utarudi umekuwa na watoto wako nyumbani kwako, ni raha tamkini. Lakini hawa wameawacha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukhriju, hawakutaka kutoka, walitolewa kwa nguvu. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwatoka akaiangalia Maka hivi kwa kusikitika, ewe Maka ni miji ya kupendwa sana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nimezaliwa hapa mimi, leo si watu wako kunitoa singetoka mimi. Akasema ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Kuna kitu mtu anakipenda kama mali yake, biashara zake, mambo yaenda vizuri, kila kitu, mara ghafla nawacha nyumba zangu, nawacha mali yangu, nikuwe refugee, niende. Walikwenda Madina siku kama hizo, si kama leo, mandege, matreni, mafarasi, waenda waweza kuuawa njiani wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijificha kwenye pango lile siku tatu, walimfuata kumtafuta, ngamia mia tuko tayari mwenye kumleta maiti yake ama mwenye kuleta habari. Si kwamba wasafiri leo, ukisafiri kutoka Maka na Madina utaona ni safari ndefu. Walitoka na jua hilo na kujua kwamba waweza kufa, wakawacha manyumba yao, wakawacha mali yao. Sababu gani? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, fadla za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wanatafuta. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akawatolea ushahidi akasema radiyallahu anhum wa radu anhu. Aliwaridhikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuko radhi na wao wakiondoka hapa duniani, na wao wataridhika, watakaopawa na Mola Subhanahu wa Ta'ala wataridhika. Akasema wayansuruna Allaha wa rasulahu, wanainusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Mtume akiwaambia tu mtoe kwa ajili ya dini, wako tayari kutoa mali yao yote, kama vile alifanya Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Toeni. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf kaonekana zile farasi zile ngamia zimepakia kutoka Sham, ngamia kadhaa zimepakia nyingi. Sayyidina Aisha baada ya kuziona akasema, ni za nani hizi? Akaambia ni za Abdurrahman ibn Auf. Akasema angetoa kidogo kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akazitanguliza peponi, akawa angekuwa ni mwenye kufaulu. Akasema baada ya kusikia hayo, nimezitoa zote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zote nimezitoa. Leo usikie wewe, ati umepakia lori zako 100 zaenda Nairobi, umezijaza biashara tosha, waambiwe uzungumziwe pepo, ambaye utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaitoa tu moja moja tu, sema ngoja inshallah taangalia, rejea mara nyingine inshallah, tafanya bidii na mengine.
Ya akhira, wakawa wako tayari kuitanguliza akhira saa yote. Na wayansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli imani yao kwamba wameingia mtihani. Ahasiba alif lam mim ahasiba an-nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema watu walidhania kwamba watasema nimeamini, utaonjwa na Mwenyezi Mungu, ukatiwa mtihani, ukaangaliwa. Hawa ni wa kweli, imani yao ni ya kweli. Sasa wengine sasa walitoka kutoka Makka kwenda Madina, walikwenda sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia watu wa Madina ambaye pia walipata rahma kubwa kuja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Kabla ya hapo kabila mbili za Aus wa Khazraj walikuwa wapigana muda mrefu sana, muda mrefu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Idh kuntum a'daa, mulikuwa maadui kabisa. Fa'alafa baina qulubikum, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala akatia mapenzi, huyu ni ndugu yangu Muislamu. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf alipopata muakhat na al-Ansar, moja kwenye masahaba Madina, akamwambia mali yangu chukua nusu. Moja kwenye matajiri wa Madina ni mimi, chukua mali yangu nusu, waangalie mbili zangu ni yupi utampenda, ni mwache umuoe wewe. Angalia, alisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina tabawwa'u ad-dar, wale watu wa Madina ambao wakiishi Madina, wal imana, waliotangulia kabla ya hawa kuja, walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, walikuwa na mapenzi daraja ya juu. Walikuwa wakiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja amchukue mwenzake, akae na yeye, awe ni ndugu yako, msaidie. Lakini leo angalia Waislamu wewe, angalia shida za Waislamu zinawapata takriban kila mji wa Uislamu. Ukiangalia kuna shida fulani, hapa kuna vita, kule kuna vita, na utaona kwenye TV watu marefugee siku za mabaridi Syria na wapi, kwenye makampu watoto wanakufa, hawana hata mtu wa kuwahurumia. Kuna wazungu ambao tuyaona wanawachukua wale watoto wanakwenda nazo nchi za kizungu, wanawaambia watu mwafanyie adoption. Waliwachukua watoto wengi Syria, mfanye adoption, mwachukue watoto kama hawa, mujitolee. Waislamu hawajitokezi. Wazungu wanachukua mmoja, huyu anaitwa Muhammad, Umar, Uthman, Abu Bakr na wengine, wakizaliwa watoto Waislamu maskini waende walelewe na wazungu, na watakuwa wamewacha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Waislamu pengine wako na hawajitangulizi wala wakajua kwamba ni hatari kubwa. Yule mtoto akimwona akwambie jina langu ni Muhammad, lakini mimi si Muislamu. Wacha hayo, mimi nilikutana na kijana ambaye tulikuwa tukisoma Kizungu klasi moja, aliniambia nimezaliwa Saudi Arabia, jina langu ni Muhammad mimi, lakini si Muislamu tena. Shida hizi za kuamka alfajiri, shida za siku mara tano kusali, shida za kufunga kukaa njaa, hizo zote zimenichokesha mimi. Afadhali wiki mara moja tu Jumapili mimi basi, nasikia raha tranquilo. Ndio imani ndugu yangu, ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa uhifadhi. Mwenyezi Mungu aweza kugeuza mara moja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake ambayo ukiomba sana, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Waweza kulala Muislamu amke si Muislamu tena. Naam, ayuha alahbabu fillah, na walikuwa wakijitolea. Na leo wangapi Waislamu wana shida, hawarehelewi na wengine. Si tu hivyo, dini ya Kiislamu imewawekea zaka. Watu wangetoa tu zaka, wale Waislamu hawangekuwa wanaomba wanakufa njaa. Kila mmoja akahakikisha zaka zake amezitoa, hawangekufa. Kila mmoja angeweza kumchukua mtoto.
Kuisoma tu ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilu yatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumrehemu yatima utakuwa hivi peponi. Naam, ayuha ahbabu fillah, wakiwapenda wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wanayopawa yote wakipawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana hiqd wala hasad, wameridhikia. Wayuthiruna ala anfusihim, wakatanguliza wao kabla ya wao. Walikuwa Mola subhanahu wa ta'ala walau kana bihim khasasa, kama wana haja, hata kama wana haja, ufukara umeelemea, wakiwatanguliza wao. Faulaika waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Akaendelea Mola subhanahu wa ta'ala kama kina sisi akasema, walladhina ja'u min ba'dihim, waliokuja baadhi ya masahaba na wengine, yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kuna ule undugu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatukumbusha, wala taj'al fi qulubina ghillan, ya Allah, usitutie hasad, hiqdi na mambo mabaya, kutafuta kuangalia kwa ya wale waliopita, kuangalia walifanya vipi, nani makosa, nani sawa, yule ni mbaya, huyu ni hivi. La, akasema lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Aya kama hii yatufundisha kuwaombea waliotangulia na kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukiwataja tuwataje vizuri na kwamba ni ndugu zetu. Na tuendelea na sera ya Sayyidina Abdurrahman Abi Ubaida ibn al-Jarrah, Abdullah nini Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, akawa ni mmoja kwenye waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam laqab aliyompa akasema, inna likulli ummatin aminan, kila umma una amini wake, wa inna aminana ayatuha al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Kuna watu wa Yaman waliotoka Yaman walikuja wakazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wakamwomba akamwambia, tupe mtu amin aende na sisi kutufundisha. Akamwambia, huyu ndiye amini ya umma huyu mzima. Sayyidina Abu Ubaida ibn al-Jarrah aliposilimu akawa baadhi ya shida kwa nyingi, akatangulia kwenda Madina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina. Na kwenye riwayat alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya muakhat bainahu wa baina Abi Talha, yeye na Abi Talha, ama kuna riwaya nyingine yeye na Sa'd ibn Mu'adh. Alipokuwa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja, baadhi ya wakati zikatokea vita za Ghazwat Badr. Mtihani mkubwa ulimpata sahaba mtukufu kama huyu. Vita vya Badr, Waislamu waliamrishwa, wako tayari, wakawa wanapigana. Kuna mtu mmoja akawa kazi yake ni kumtafuta tu huyu, yuamfuata mbele nyuma, huyu yuamkimbia. Si kwamba yeye yuamwogopa, alikuwa ni simba, walikuwa hawaogopi kufa, lakini huyu alikuwa yuamwandama tu, akienda hapa hapigani vita wala hataki kujua, yuamfuata mbele nyuma, yataka kumuua, na ni kafiri upande wa makafiri, lakini wamfuata tu huyu nyuma mpaka alishindwa kabisa, akaja akakutana na yeye, akawa ni mwenye kupigana na yeye kumuua. Nani huyu alikuwa akimwandama hivi na shida zote, ambaye sahaba mtukufu kama huyu akimkimbia? Ni babake. Babake alimwandama, alifanya kila njia. Huyu alikuwa hataki kumua, hataki kupigana na yeye, hataki, lakini alikuwa ana lazima. Mola Subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qauman yusaddiquna billahi wa bil yawmil akhir, watu ambao wamwamini Mola subhanahu wa ta'ala, waamini kwamba kuna akhira, waifuata sheria ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yuhibbuna, kwamba wawapenda, wanakuwa ni marafiki, wawatawalisha amri zao. Man hadda Allah wa rasulahu, watu ambayo wanapigana, wanamchukia Mola subhanahu wa ta'ala na mtume wake na dini yake, wako tayari kupigana na dini na mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba. Alisema walau kanu abahum, hawa wenye kuwa wana imani na Mwenyezi Mungu na akhira, utaona kwamba wanapendana na watu maadui ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau kana abahum, hata wakawa ni baba zao, walau kana abahum wa abnaahum, akawa hata watoto wao. Ikiwa ni kama Nabiullahi Nuh, mtoto wake alipokuwa akamwambia, shuka mwanangu, akaenda juu ya jabali, mimi nitapanda hapa, gharki ikija ya maji mimi nitakuwa nimejilinda na hapa. Akaambia Mola, ni mwanangu huyo. Akaambia huyu ni amali mbaya, ni kafiri, si sawa na wewe, si tena kwamba hata dini yenu si moja. Naam, akasema wa ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa thabat kwenye kalbi yao. Thabata Allah fi qulubihim al-iman, aliwatia imani. Ilikuwa hatafuti vita, hatafuti kupigana na babake ama kuwa muasi, kumwasi babake. Tuliona Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas wiki iliyotangulia, mamake ambayo alikuwa si Muislamu akamwambia, mimi nitakuwa naacha chakula na wacha kinywaji sitokunywa, mimi watu wakuebishe wewe, waseme mamake alikufa kwa ajili yake. Wewe ama urudi kwenye dini yetu ya wazee wako, uache dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akakataa, akamwambia uwe na roho 100, kwenye riwaya nyingine akamwambia 1000, ili utoke moja baada ya moja. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema muwatende wema, isipokuwa wakiwaamrisha mabaya ndio musiwatii. Allah Subhanahu wa Ta'ala sahaba kama huyu akasema wa ayyad Allah Subhanahu wa Ta'ala fi qulub kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Alafu akaendelea wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Hii pia ni proof kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aliwanusuru, qawahum Allahu binasrin minhu wa ayyadahu, alimayid sana na huku duniani akampa thabati wakati kama huyo wa kupambana na adui yake, na huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Akaendelea Sayyidina Abi Ubaida ibn al-Jarrah akawa siku ya Uhud ni mwenye kuthubutu sana kwenye masahaba waliokuwa karibu na Mtume, wakamzingira Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yuko karibu. Tulisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanguka kwenye shimo akapoteza meno yake, akasema watu watafaulu vipi wanapomfanya mtume wao hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kaumu watafaulu vipi waliomtenda mtume wao hivi, lakini hawakuwapiza kama Nabiullahi Nuh alipowapiza kaumu yake, rabbi la tadar ala ardi min alkafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Akawapiza akaangamizwa, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yake nini makubwa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Akaendelea akawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivaa vitu zake vya vita, alipopigwa upanga kuna kipande kilimuingia hapa, akawa Sayyidina Abi Ubaida bin Jarrah akasema, Rasulullah, wacha nikutoe na damu huko za kutiririka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika na meno yake kuivuta polepole Yalivunjika. Ndio alipokuwa mtu mzima akijifakhiri akasema haya meno yalivunjika kutoa maumivu kwenye mwili wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo mapenzi ambayo walikuwa wanayo. Akaendelea akawa ni mwenye kubahatika wakati wa Saidina Umar, ya khilafa ya Saidina Umar, alikuwa ametumwa ardhu Sham, akawa alizifungua hapo zote, alipitia kwenye njia mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala alifungua Sham. Saidina Abi Ubaida ibn al-Jarrah. Saidina Umar aliposikia kufa kwake alisema, alipodungwa visu Saidina Umar yuko hali yake taabani, hali ya kufa, akasema lau kana Abu Ubaida hayyan lastakhlaftuhu, mtu ambao unastahiki sana. Angalia kuna Saidina Uthman, kuna kina Saidina Ali na wengine, asema hali hii niliyoko mimi, angekuwa Abu Ubaida yuko hai, mimi basi ningempatia yeye, ningekuwa na nataka apate yeye ukhalifa. Aendelee. Na siku nyingine, angalia sahaba kama huyu na kazi aliyoifanya, amejitolea, nchi ngapi Uislamu umefika kwa ajili yake. Bwana Saidina Umar radhiallahu anhu mara amekaa na masahaba akawaambia, hebu kila mmoja atamani kitu. Huyu atamani pepo, huyu atamani fulani, huyu atamani hichi, kila mmoja akasema take. Akasema nataka kujua na mimi natamani nini. Akasema walakini atamanna baitan mumtalian rijalan mithla Abi Ubaida ibn al-Jarrah, natamani nyumba ambayo imejaa kabisa wanaume wote wawe kama huyu Abi Ubaida ibn al-Jarrah. Sema nyinyi kila mmoja atamani, na mimi matamanio yangu ni kwamba niwe nimewapata wanaume kama hawa wafanye kazi kama walivyofanya kina Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu wa ardah. Saidina Umar kwenye nchi za Sham akamfanya ni mkubwa, na alikuwa kwenye ada yake akienda kuwatembelea wale magavana wake. Alikwenda nyumbani kwake, kaambia kuna kitu kidogo kula, unifanyie na mimi kitu kidogo. Akaambia acha niangalie. Akaangalia hapa, akaona upanga wake, akaangalia nyumba hakuna chochote, akatafuta chakula hakuna chochote. Akaambia sina mimi, hali yangu ni hii, sina mimi. Kumbe ni governor, he is the president of that particular area. Leo watu mabilionea, leo watu wana haya, leo watu ukipata, nimepata, ndiyo njia ya kutajirika. Wao walikuwa kabisa kabisa. Sidna Umar mpaka amelia, alisema sote dunia imetuchezea akili zetu isipokuwa wewe. Dunia imekataa, umeikataa dunia kuchezea akili zako. Na Sidna Umar mwenyewe waambiwa kanzu lake ilikuwa ina viraka karibu 15 siku ya alikuwa ngoja kutoa khutba, hakutokezea. Alisema ni hiyo nguo yangu moja tu mimi nilifua, nilingojea ikauke. Aseme kwamba sisi dunia imetuchezea isipokuwa wewe, kwamba alimwambia innama hiya ayyamun wa tamdi, hizi ni siku kidogo tu zitapita, sisi yatungojea pepo ya milele. Walibashiriwa pepo, walikuwa ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam tulivyosema, alipokuwa amelala juu ya kitanda chake, kuamka Sidna Umar akamuona alama juu ya mwili wake. Akiangalia kitanda chake si cha 6x6 ama comfortable ama hichi na kile, manyasi tu haya ya mti wa nazi na nini. Alipokuwa maalama yote, Sidna Umar akamwambia, ya Rasulullah, hawa wakubwa wa Furs na Warum na wapi, vitanda vizuri, wanaishi vizuri, maisha mazuri, na sisi tukufanyie na nini? Akakasirika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hawa walilelewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ala tarda an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Ewe Umar, hutoridhika? Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil, ni siku chache. Insha Allah tutaendelea baada ya adhan kidogo na shekhe insha Allah.
Walikuwa si wenye kubabaika na dunia kabisa, si wenye kubabaishwa na dunia kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye akhiri ya suratu Al Imran aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Ni siku kidogo, sione leo wana haya, kesho na yale, ukamwona mtu mara nyingine ana hichi na kile, ukaona kwamba anapendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kupendwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipawa option majabali afanywe dhahabu, aliyekataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam masiku na mawiki yaenda nyumbani kwake, hata chakula kabisa ilikuwa hakuna. Si kwamba yachukiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema mara nyingine tuwawapa, tuendelea kuwapa, iwe ni sababu ya kuwamaliza, kuwatia motoni, kuangamiza, vile alivyofanya Karun. Sahaba mtukufu kama hunu aliyopata malezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, alitumwa kwenda Sham na hizo nchi Urdun na Syria na Palestine zote zikiitwa Ardu Sham. Alikwenda baadhi ya kukaa muda, alikuwa na jeshi lake. Mara ghafla alikuwa amezingirwa muda mrefu, jeshi lake na jeshi la Rum limewazingira muda mrefu. Akatuma habari na barua kumtumia Sidina Umar, yametupata haya, tufanye nini? Akamsomea aya, akamwandikia barua, akamwambia ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru, mfanye subra, wasabiru, muzidi kufanya subra, mwashinde maadui zenu kwa kusubiri, warabitu, mujiandae vizuri, muzidi kufanya kheri, mujiandae kwenye vita. Akasema wattaqullah, na muogope Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tuflihun. Jawabu lake na yeye ikawa nini? Akamwandikia pia barua, akamwambia i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. Akamzungumzia kwamba dunia haina maana yoyote na yote, akamzungumzia dunia. Sidina Umar akawa ile barua yuwasomea masahaba wenzake akiwa juu ya mimbar, akaanza kulia, akaambia huyu ndio ameijua kwamba dunia na yatukumbusha sisi sote. Baada ya kuwa yuko pale, ayuha alahbabu fillah, kumalizia, akawa mara imetokea taun, maradhi ya kolera, yuko na jeshi lake kubwa, yakatokea maradhi ya kolera, watu wanakufa na Waislamu walikufa wengi, na akawa ameandikiwa barua na Saidina Umar akamwambia njoo uregee. Akamwambia siwezi kuacha jeshi langu, najua wewe atakukunisifu mimi, kunitoa mimi ama nini, mimi niko na jeshi langu na kadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio itapita. Na akaendelea hapo Jordan ama Urdun, hapo upande huyo ndio alipokuwa ana miaka 58, akawa siku yake kwa ajili ya maradhi kama hayo yamefika, na ilikuwa ni mwaka 18 wa Hijiria, wakati wa Saidina Umar. Akawa sahaba mtukufu kama hunu ameiaga dunia ilhali ameridhikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ilhali amefanya ibada na uchamungu wa daraja ya mwisho, na ilhali ya masahaba wengine pia walimtaja kwa ile sira yake nzuri. Naam, ayuha alahbabu fillah, kumalizia inshallah, na vile tuna shekhe letu kidogo tupate baraka zake. Na hawa ni mifano mema, ni watu walifuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake, wakawa wamefuata na makatazo wakayawacha, wamefaulu hapa duniani, wakajua kwamba wao wanaenda peponi milele kupata maisha mazuri. Tuhakikishe kila mazuri, kila uchamungu wao, kila subra zao kwenye kutoa kwao na kila kitu, wawe ni mifano bora. Hatuwezi kuwa kama wao, hatuwezi kabisa kuwa kama wao, lakini kujifananisha, kufanya bidii twaweza kabisa. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hata mkatoa majabali ya Kuwa kama wao walifanya kazi, wameridhikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wameridhikiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe sisi na akhlaqi zao na tufanye sisi wenye kufuata nyayo zao inshallah. Na shekhe letu kwa hapo, Mwenyezi Mungu ampe afya inshallah,